Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na hadithi yetu ya tatu tukiwa katika mlango wa 189 katika kitabu Riyadhus Salihin. Tuko katika hadithi ya 1055, mlango unaozungumzia fadhila za kutembea kwa maguu au kwa miguu kwenda msikitini, na hasa kwa yule ambaye anakaa mbali na msikiti, kwa yeye kupata thawabu nyingi sana za kwenda msikitini. Hadithi yenyewe inasema kuwa wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Ubay ibn Ka'b, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema. Ubay ibn Ka'b alikuwa ni mmoja katika waandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyosema huko nyuma, na tulisema Ubay ibn Ka'b yeye amepokea hadithi 164, na huyu aliwahipo kuwa mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alimuomba hasa Mtume, yeye Ubay ibn Ka'bi alimuomba Mtume kwamba mimi naomba niwe mwandishi wako na niwe na kuandikia lolote ambalo utakalokuwa wewe ukilizungumza. Kwa hiyo katika ambao waliokuwa wanafahamu kusoma na kuandika alikuwa ni Ubay ibn Ka'bi, katika jumla ya ambao waliokuwa wanafahamu kusoma na kuandika kabla hata hajawa Muislamu, katika zama za ujahili. Kwa hiyo huyu alikuwa anafahamu kusoma na kuandika hata kabla hajawa Muislamu. Kwa hiyo Ubay ibn Ka'bi huyu anasema kuwa